Zenu tena Eliya Ponela.
Director Rim.
Ya, tuko mbele yenu kwa ajili ya kuelezea kitu ambacho kinaitwa laana. Laana ni kitu ambacho kiko serious sana hili.
Sana. Kwa mimi nilikuwa nasikia, lakini kutokana na hizi safari nimeona sasa.
Na Na kinawatesa watu wengi sana.
Wengi sana. Hasa kwenye ukoo, familia.
Ndio. Laana ni kitu ambacho kinatembea kwenye familia nyingi sana, hususan hata kwetu hapa Tanzania, na watu wengi sana wamefungwa kwenye laana za ukoo. Kuna watu wanapata pesa lakini zinaingia kwenye mifuko iliyotoboka, na hivyo watu wengine wanahangaika hata hiyo pesa yenyewe hawaipati.
Hawaipati kabisa.
Ya, kuna watu wa aina mbili. Kuna mtu ambaye anapata pesa anashindwa kuitumia, anaweza kuingiza kwenye ulevi au Ya, au kaishia kwenye madeni.
anashindwa kuitumia, akatibu magonjwa.
Na kuna watu wengine wana fight hawapati kabisa hizo pesa. Kwa hiyo leo tunakuletea kisa kimoja cha familia moja ambayo imepitia changamoto kubwa sana, lakini kwa msaada wa Apostle Amos Ponela, Mungu alimtumia kwa ajili ya kuifungua hii familia pale Ifakara. Nikaona kushare na nyinyi pia tuione hiyo familia namna ilivyokuwa inapitia majanga makubwa sana, lakini Mungu alimtumia mtumishi wake Apostle Amos Ponela kwa ajili ya kuwafungua wa mabinti wa familia moja. Walikuwa mabinti wangapi vile?
Mabinti wanne.
Mabinti wanne. Walikuwa wanapitia kitu gani labda? Karibu.
Wao wamefanikiwa wenyewe kupata watoto.
Ndiyo.
Wengi wao kati ya wale wanne wana watoto.
Ndiyo.
Lakini ndoa.
Ni familia moja, mama na watoto wanne, wote wamefanikiwa kupata watoto lakini hawana ndoa, wote hawajaolewa. Na wale watoto jamani ni watoto wazuri Yaani ni mabinti wazuri lakini wana changamoto ya kutokufanya nini?
sana.
Kuolewa. Kwa hiyo kumbe unaweza ukawa ni mzuri lakini kama kuna laana inakutesa ni ngumu sana kuolewa.
Kuolewa.
Ya, sasa hii familia bwana, nilitaka nawe pia uiangalie namna inavyopitia. Na inawezekana pia wewe pia unapitia kwenye hiyo changamoto, unahitaji msaada wa kutoka kwenye hiyo changamoto uliyopitia. Huko msaada wa Mungu, usikate tamaa wewe ambaye unapitia kwenye changamoto za kutokuolewa, ya kutokupata pesa, wengine wamewekewa limitation kwenye mambo ya elimu, wanakwama, hawezi kuendelea tena.
Kutokupata mtoto. Wakifika mahali fulani hawezi kuendelea.
Ya. Kwa hiyo na vifungo hivi vya kutokuolewa, mtu akiwa huku chini, kwa mfano labda anasoma, hawezi kujua kama hiyo ana laana. Hiyo laana inakuja kutokea pale ambapo unakuwa na uhitaji wa kufanya nini? Wa kuolewa.
Kupata mtoto.
Ndio inaanza kujitokeza kwamba kumbe hiyo familia ina laana. Lakini hata pia ukiangalia familia yako unaweza kujua ni familia ya namna gani. Kila familia zinapitia laana fulani. Wengine wanakuwa tu wavuta bangi tu familia nzima, si ndio? Watoto waeleweke, hawana future. Lakini ngoja tukuonyeshe hii familia, labda kabla tujaionyesha hii familia, labda kuna kitu kingine cha kuongeza kwa habari ya laana. Karibu.
Kitu kingine cha kuongeza, kwanza sisi kama ambao tunaishi kwenye familia zetu, tujifunze sana kuomba.
Ndio.
Tujifunze sana kuomba, kuombea familia zetu. Tunaweza kuwa hatujui kwamba tupo kwenye laana fulani, lakini tujifunze sana kuomba. Laana zinatakiwa kuvunjwa.
Ndio. Lakini pia wewe familia yako unajua kuna vitu fulani ukimcheki ba mkubwa, kina shangazi, kina wajomba wanapitia vitu fulani vinavyofanana.
Vinafanana.
Ya, ujue hiyo ndio laana ambayo inatembea kwenye familia yenu. Na ukishaitambua sasa unaweza kutoka. Kuna watu wengine hawajitambui kama wana hiyo laana. Na ndio maana wanashindwa kutoka. Siku ukitambua kwamba familia yako inateseka kwenye eneo fulani, nguvu zako nyingi sana au maombi yako mengi sana utawekeza kwenye hiyo eneo ili uweze kutoka.
Kutoka katika hiyo laana.
Ya. Na mtumishi wa Mungu Apostle Amos Ponela, Mungu amemleta kwa ajili ya maisha yetu kutufungua. Hii familia ilifunguliwa. Ona na utakuja kuniambia nini ulichojifunza kupitia hiyo familia. Mungu akubariki sana. Yeah.
Unakuondoka ule uganga unakuondoka, ile laana ya ukoo wenu inavunjika, inavunjika. Naona watu wanafunguliwa, maroho ya nyoka yanakufa, roho ya nyoka, spirit of snake, toka kwa jina la Yesu. Roho ya nyoka, I command you, I command you, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Robo sakarabakaria, achia roho ya nyoka, roho ya nyoka, ewe shetani, ewe mwanamke Yesu,
Leo natabiri familia hii itaenda kunyooka. Waliokuwa wamewazuia, huo ukuta nimeuvunja kwa jina la Yesu. Nimeiweka huru familia hii, huo ukuta nimeuvunja kwa jina la Yesu. Nimeuvunja kwa jina la Yesu. Hii familia naiweka huru, ule ukuta nimeuvunja. Unaona nini?
Sikiliza. Ninayo mamlaka. Angalia ninavyokupiga. Mbona unalia? Unalia nini sasa? Unalia nini? Mbona unalia? Siwezi. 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 Huyo. Kwa jina la Yesu. Kwisha. Eti siwezi. Umefunguliwa.
Haiwezi kutokea. Haiwezi.
Ndio imeshakuwa mafuta nimempaka, ni sheria. Nimempaka mafuta yatazuilika. Naachilia upako wa kutokuzuilika. Upako wa kutokuzuilika. Upako wa kutokuzuilika. Upako wa kutokuzuilika. Kwa jina la Yesu. Amen. Tumpe Yesu makofi ya utukufu.